Akiwa peke yake na show kuwa sold out kwa zaidi ya tiketi 1500. Mnamo mwezi wa tano mwaka 2012, Diamond aliweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kufanya show na kujaza zaidi ya watu 10,000 katika kiingilio cha shilingi 20,000 katika kiwanja cha Dar Live, huku akishuka na helikopta kwenye steji. Kumbe hizi mbwembwe za Diamond zilianza kitambo. Mwaka huo huo Diamond alifanya ziara yake Europe ikiwemo Italy, Holland, Sweden, Greek na kumalizia ziara yake nchini Muscat, Omani. Mwishoni mwa mwaka 2012 ulikuwa mzuri kwa Diamond Platnumz, kwani aliweza kuachia nyimbo mbili kwa mpigo, Nataka Kulewa na Kesho, zilizoambatana na video zake mwezi wa 12 mwaka 2012. Diamond alitarajiwa kuwa ni msanii wa kwanza anayelipwa pesa nyingi kwenye show toka Tanzania.